Basi tunaanza patanisho na ningependa kumpigia Bijuli. Ameeleza mambo yake hapa kupitia SMS kwamba alikosana bwanake kwa sababu yeye yuko kule mashinani na bwanake yuko Nairobi, lakini alimfumania huyu bwanake na mwanadada mwingine ambaye anasema ni bibi ya mtu. We.
Napopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Halo Julie. Julie. Hiyo inamaanisha nini?
Hata nashangaa.
Ameshika lakini
Please enter your complete PIN number.
ikaleta hiyo kelele. Hiyo ni kama ameshika simu nyingine ama ametuweka kwa answering machine.
Nashangaa.
Acha nimpigie tena.
Napopita.
Hello.
Hello Julie.
Yes.
Habari yako?
Nzuri.
Tumepata SMS yako, umekosana na bwanako. Unasema wewe unaishi nyumbani na yeye anaishi Nairobi.
Yeah.
Kwa muda gani sasa?
Ilikuwa mwezi wa tatu. Sasa niliona amebadilika. Sasa nikaona niende huko. Vile nilienda huko nikampata na mwanamke. Sasa nini akaniomba msamaha tukasameana, lakini saa hiyo 2 weeks hivi hata nipigii simu amebadilika. Na tulikuwa tunapendana sana, hata kwa siku anakupigia hata mara 7 kwa siku. Siku hizi hata sioni.
Alikuwa anakupigia mara
Ndio nilikuwa nataka nimpigie simu nione kama nimemleta kwa patanisho, nione kama bado ako na huyu mwanamke, aniambie ukweli kama ameamua huyo ama ni mimi. Unajua amebadilika sana.
Amebadilika, apigi simu kama zamani.
Yeah.
Unajua nimeanza kukuuliza mmekaa kwa labda kwa hii hali miaka mingapi ama muda gani, kwa sababu umesema yeye anaishi Nairobi na unaishi kule nyumbani. Ni kwa muda gani tangu aanze kazi? Kwa muda gani?
Tumeishi na yeye miaka 5 Nairobi. Sasa mimi nikaona nikuje mashambani.
Ushughulikie.
Mashambani nimeishi miaka 5.
Okay. Kwa hivyo mmeishi Nairobi miaka 5, lakini baadaye ukaamua kurudi nyumbani
Nikae nyumbani.
na yeye aendelee na shughuli hapa Nairobi.
Yeah.
Ndio ukapata ripoti kwamba ana mwanamke mwingine. Wewe huyo ukaingia kwa basi moja kwa moja hadi ni wapi hapa Nairobi?
Yeah. Nairobi.
Alafu hauko umemwambia unakuja,
Sikumwambia.
ukaenda ukagonga hodi, knock knock knock, ukafungua. Unajua hata kujua ilikuwaje hiyo picture. Unajua unajaribu kuangalia hiyo picture. Hakushtuka.
Hakujua naenda.
Kwa hivyo vile ulifungua mlango ikakuwaje? Hebu tupigie hiyo story kidogo tu.
Nilichungulia kwa mlango na kichuma. Sasa nikaona mwanamke wamekaa naye hapo kwa kitanda. Ndio sasa nikakuwa na hasira, nikaanza kugonganisha, nikagonga dirisha, nikapasua dirisha.
Akakuona.
Sasa alijua sauti, akaanza kuomba msamaha. Kiasi ikakuwa vita hapo.
Na wakati Ukapigana na huyo mwanamke.
Sasa yeye alinishika, mwanamke sikumguza.
Sasa mwanamke atoroka.
Akatoroka.
Kwa hivyo hujapata nafasi hata kuongea na huyo mwanamke.
Sasa mwanamke sasa nikimpigia simu anakata, ameni blacklist.
Na ulipata namba yake wapi?
Na mpaka sipata kwa simu ya mzee wangu.
Oh, kwa simu ya mzee wako. Kwa hivyo baada ya pale mzee wako akaomba msamaha.
Aliomba msamaha, nikamsamea, lakini 2 weeks anipigii simu. Last Saturday nikampigia simu ananiambia nini? Sasa ndio nimefanya nikakasirike na yeye tena.
Kwa hivyo ungependa kujua msimamo wake, ukweli wake uko wapi, eh?
Ukweli wake.
Na ndio maana umeileta hapa Radio Jambo.
Yeah.
Mna watoto wangapi?
Wawili.
Hawa watoto uko nao nyumbani, eh? Kwa hivyo uamuzi wa wewe kurudi nyumbani ilikuwa ni kwa sababu labda unataka kufanya miradi nyumbani, yeye akifanya kazi hapa Nairobi, eh?
Ni hivyo.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo tujaribu kumpata na tuone anasemaje.
Naam.
Haya, usikate simu tafadhali.
Shikilia baada ya dakika moja tuweze kumpata. Mwanamume ameachiwa nafasi kidogo, ashakuwa fisi. Na unajua mwanamke, uamuzi wa mwanamke kwenda nyumbani labda ni ya kusaidia familia, si ndio?
Of course. Si ni kujijenga kimaisha baadaye mkimaliza labda retire.
Anasema badala ya kukaa tu hapa Nairobi, wacha mimi nifanye miradi nyumbani, wewe ukiretire uje nyumbani.
Tutapata hata nimeshafanya maendeleo.
Lakini sasa jamaa anaachwa hapa kidogo, ashaleta ndama. Jamani. Haya, tunaendelea na patanisho. Wacha nimtafute
Please enter your complete PIN number.
Oscar tusikie anasemaje, ili Julie aweze kujua msimamo wake, kwa sababu ana stress na inamsumbua sana. Hata ameandika hapo, niko na stress sana.
Halo.
Halo bwana Oscar.
Yes, makamu mwenyewe.
Habari gani?
Salama sana.
Najua umeshangaa na kupigia simu. Ni Gidi na Ghost asubuhi.
Oh, Gidi na Ghost.
Hapa Radio Jambo.
Okay, nawasikiza Radio Jambo.
Sasa mke wako Julie anasononeka, ako na stress sana. Angependa kujua msimamo wako ni gani, kwa sababu juzi amekufumania pale, mkaongea akakusamehe, lakini haupigi simu tena jamani, umenyamaza. What's happening bwana Oscar?
Mimi napiga simu. Tunawasiliana naye mzuri. Labda kama kuna neno lingine.
Yuko hapa Julie.
Halo.
Halo Julie.
Yes.
Ongea na Oscar, anasema yeye anapiga simu, hana shida yote.
Halo Julie.
Huyu nani muongo?
Halo Julie.
Ongea naye.
Hello.
Habari.
Mzuri.
Hata nimekupigia simu asubuhi, shiki simu kwa nini?
Sasa nimejua umesikiza Radio Jambo ndo kwanza kupiga, ndo maana nikalenga.
Okay.
Oh, ametoka kupiga tu saa hii saa hii eh? Aha.
Sasa huyu mambo yake ni magumu. 2 weeks mtu apigi simu. Saturday nikampigia, anambia nini? Ndio nikakata nikachana naye. Tangu Saturday hajawahi piga simu tena. Sasa nataka uniambie ukweli kama umeamua ni huyu mwanamke mtaishi ama ni mimi.
Mimi sina mwanamke mwingine.
Sasa si unaona?
Naona nini sasa?
Aje,
Nimekuambia sina.
mbona upigi simu na nilikupata hivi?
Hiyo maneno tulimaliza.
Tulimaliza na mbona sasa hivi unanipea stress bado? 2 weeks upigi simu.
Sasa unajua hata nimekupigia simu hata jana ushiki.
Jana hukupiga. Sasa asubuhi ndio umepiga vile umesikia, maybe umesikiza nini hiyo jambo lile nimekupeleka ndio umeanza kupiga asubuhi.
Hapana, mimi nilikuwa tu kwa barabara nikielekea kazini.
Mimi hata niko pressure imepanda juu, sitaki nini. Kama ukweli uko na umeamua mimi ama umeamua huyu mwanamke mwenza, huyu mwanamke uniambie ukweli.
Sasa ndio mke wangu, kwani kuna mke mwingine?
Sawa.
Sasa unasema namna gani ndio nipeleke redioni? Tulishamaliza maneno.
Sasa si unaona umenyamaza tena, umerudi kunyamaza pia.
Kunyamaza sio shida, labda nakosa airtime ama namna gani?
Ni sawa.
Kuta kukosa airtime kuna shida?
Lakini we bwana Oscar, mimi nataka kuelewa mke wako.
Yes, Gidi.
Unajua mke wako alikufumania na mwanamke mwingine, kweli ama si kweli?
Hiyo ni kweli.
Na mkaongea mkasikizana na akakusamehe.
Kabisa.
Unajua baada ya pale alafu unakosa kumuongelesha kwa wiki mbili, inamshtua, it's natural. Na anakupenda, ndio maana anakupigia simu kuuliza what's happening, kwa sababu anahofia kwamba huenda labda umefanya uamuzi mwingine, labda uko na yule mwanamke bado.
Hapana.
Ni binadamu, kwa hivyo lazima ajihisi kwamba labda kuna kitu namsumbua akili.
Okay, lazima hizi iko kweli. Lakini kunyamaza kwangu sio kwa ubaya. Lakini tuko tunaye bado pamoja.
Wewe una bahati sana, mke anakupata na mwanamke mwingine anakusamehe. Wengine wangekuwa wamesharushwa nje kitambo.
Naelewa Gidi.
Ni vile mmetoka mbali na najua ni ndoa ya kuvumiliana.
Kabisa.
Kwa hivyo huyu mwanamke mwingine yuko wapi?
Huyu mwingine huyo alikuwa tu mrafiki tu wa siku moja.
Rafiki wa
Huyo alikuwa tu rafiki, huyo alikuwa mpita njia.
mpita njia. Uko na wapita njia ngapi? Wangapi?
Alikuwa huyo tu peke yake.
Na umeachana naye completely.
Huyo tuliachana kabisa.
Na unapenda mke wako.
Nampenda, hata siona kunyamaza kwangu akakahiji maneno mengine. Saa hizi ni vile mambo yako magumu kidogo.
Unajua
Sasa akiona nimenyamaza, anajazia mambo mengine.
Okay, Julie.
Yes.
Umeridhika na maelezo ya Oscar?
Ndio.
Umeridhika eh? Kwa hivyo baada hapa mtakuwa mnaweza kuendelea kuongea kama kawaida. Na Oscar, mimi ningependa kuambia hivi eh?
Yes.
Una mke ambaye ni mjasiri. Mke ambaye anaamua kuenda kujenga, kutengeneza boma kule nyumbani.
Ndio.
Wewe ukiendelea na kazi hapa Nairobi, huo ni mke mjasiri Kuna wengine wangekataa, wanasema siendi mimi, niende nikaoge na maji baridi huko nyumbani.
kabisa.
Hawezi. Kuna wanawake hawawezi, wanasema nakaa na wewe hapa hapa. Eh? Na huyu ni mkako amechukua ujasiri, amesema yeye anaenda nyumbani kutayarisha nyumbani hata retirement, kwa sababu hii hapa Nairobi si kwetu jamani, ni mahali pa kazi tu, alafu baadaye utarudi kule mashinani.
Naelewa Gidi.
Kwa hivyo mheshimu mke wako, hakikisha kwamba umempatia support, mpigie simu kila siku, mjulie hali ili roho yake iweze kutulia, asishikwe na stress ya bure.
Huyo mke wangu mimi nampenda sana.
Unampenda?
Kabisa.
Kama unampenda onyesha mapenzi.
Okay.
Ni sawa?
Umesikia Gidi?
Haya, Bwana Oscar, maneno matamu ya mwisho ambayo ungependa kuambia Julie tafadhali. Twende kazi.
Mimi namwambia
Mwambie tu baby, sweetie, nini. Maneno matamu, nimesema maneno matamu.
Yaani mke wangu mimi nampenda sana.
Muongeleshe, mwambie mke wangu ni hivi na hivi na hivi. Bwana Oscar jamani.
Okay. Hello.
Yes.
Hello Julie.
Yeah.
You are my sweetheart.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
I love you very much.
Sawa.
Sawa sawa. Have a good day.
Oscar, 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 Oscar. Anyway.
Yeah.
Haya, Julie, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Oscar ni gani? Ukimalizia.
Mimi naambia tu ajipee heshima, juu mimi nimejipea heshima, niko mashambani nimejipea heshima na mheshimu. Mbona yeye asinipee heshima pia yeye? Nataka ndoa yetu iendelee vile ilikuwa mwanzo. Hivyo tu.
Hayo tu ningependa kusema eh? Bwana Oscar, mimi naomba tafadhali mpatie mke wako heshima, mpende na tafadhali wachana na hizo mipango za kando, hizo sijui mpita njia na mambo kama hayo, sawa?
Hiyo niliwachana nayo kitambo sana Gidi.
Basi mpatie mke wako heshima na umpende zaidi.
Sawa sawa.
Ni sawa?
Sawa sawa Gidi.
Haya, asanteni sana. Natumai kwamba Julie umeridhika eh?
Sawa, asante.
Asante sana na Mungu awabariki. Okay. Bwana Mle, do you think huyo ndugu yuko serious ama anajazajaza tu maneno ili afurahishe mke wake?
No. Gidi, nafikiri vile nimemsikia kuna mabadiliko.
Atabadilika.
Yes.
Okay.